Kwa mujibu wa Chama cha Mapinduzi, sisi wanachama wengine wa kawaida tunaruhusiwa kusema na lakini tunatakiwa kusema tukiwa ndani ya vikao vya chama, sio nje ya vikao vya chama. Wenye ruksa ya kusema mambo nje ya vikao vya chama ni wasemaji wa chama. Sisi wanachama wa kawaida tunatakiwa kusema, lakini tuseme ndani ya vikao vya chama, kwa sababu kama utatoa hoja yako kama sio sahihi, mwanachama mwenzako atasimama mle ndani ya kikao na kukuambia wewe sio sahihi. Lakini kama uko Tegeta umekaa na mke wako Mama Januari, unataka useme mambo ya saa ya chama sio sahihi. Umesema mambo ya chama ukiwa ndani ya chama, nje ya chama, kwa sababu utakapokosea huna wa kukujibu. Unaweza ukayaacha mawazo yako yanakwenda hewani, yanazagaa. Ndio maana unaona watu wanazungumza sasa juu ya hayo mambo unaoyataka, maana yamesemewa nje ya vikao. Na sasa mambo ya chama, una mambo ya chama yanazungumziwa ndani ya chama, sio nje ya chama. Kwa hiyo sitaki kuingia kwenye mtego huo nikazungumza mambo ya CCM nje ya chama. Na ngoja ufanyike mkutano wa wanachama huku kwetu, maana na huku kwetu tuko kwenye tawi, mimi niko kwenye tawi la Kisanga. Kwa hiyo tunaweza tukaita mkutano wetu wa chama tukazungumza jambo hilo ndani ya chama. Hata kama tukikosea hatuna makosa, maana tumezungumzia ndani ya chama. Kwa hiyo na wewe unataka kuniingiza kwenye mtego nizungumze mambo ya chama nje ya chama. Nikikosea nitakuwa sasa naweza nikatukanwa hata kwenye mitandao. Maana hayo umeyataka mwenyewe, unaenda kuzungumza mambo ya chama nje ya chama. Kwa hiyo siko tayari kusema mambo ya chama nikiwa nje ya vikao vya chama. Bado nikifanya hivyo nitakuwa nimekosea vile vile kuwashauri watu nikiwa nje ya vikao vya chama. Haya, asante sana.